Wakanifundisha hiyo dini, wakanifundisha rules, wakaniambia so here in Somali hatutaki kuona mtu to smoke, mtu yoyote atakayevuta sigara ako na hatia. Kuvaa ni suruali ndefu, hakuna short, unavaa suruali ndefu.
Uliamua tu ufanye tu.
Walikuwa walianza tu kuniambia hiyo mambo ya kunifundisha fundisha hizo sheria zao wanataka. Alafu baada ya hapo sasa and drinking ya. Na sasa katika hiyo kufundishwa fundishwa hapo kawa sasa ni tunatoka group kama mtu 10 tunazunguka. Ilikuwa ni Kismayo, tulikuwa tunazunguka tukiona mtu amevaa suruali fupi ni kama ni hatia, tunamchukua. Kisha kumchukua sasa na mahali anapelekwa, anatiwa kwenye pipa ya maji na maji hapo ndani, anamwagiwa maji, anashikwa sasa, anashikwa mtu, anatiwa kwenye pipa hivi, kichwa chake anatolewa, kutiwa kwenye kichwa chake, akitolewa.
Yeah,
Hiyo ilikuwa ni adhabu.
yeah, in a tank with water that
Sasa kaona mtu akipiga piga hivi anatolewa, akiregesha pumzi tena anaregeshwa tena, anatoa kwa maji, akiona kama anataka kuninio anatolewa. Yaani alikuwa ni punishment. Inaogopa very sana tena. Na mwizi naye akishikwa kwa akikatwa mkono. Kwa hivyo karibu watu watatu niliona. Unaangalia kwa sababu unakatwa tu hapo ukiangalia. Hiyo kitu ndio ilikuwa inafanyika hivyo.
Mkono.
Ilikuwa ni pwani, pwani public kabisa pwani.
Walikuwa wanaita watu wote.
Leo na kuna kitu inapigwa hiyo mafirimbi, wanajua sasa kuna kitu kitafanyika hapo pwani. Sasa hapo pwani ndio huyo mtu anawekwa, huyo ndio leo mwizi tumeshika ni mwizi huyo. Nakatwa, kila mtu anaona. Sikia mbaya sana. Sikia hata kwa ile kuangalia pia sikuweza. Nilijaribu tu kufanya kama kuangalia wasione pengine huyu sasa anataka ako kwenye group alafu anaogopa hata mtu kuchinja je ataweza. Sasa nilijikaza tu ile, lakini sikuwa mimi siwezi. Maana hata kuchinja kuku mimi mwenyewe siwezi kuona ile damu. Sasa kitu kilichonifanya mimi nikaona hawa watu hawafanyi mambo mazuri, kwa sababu kuna siku tulishika huyo mtu alikuwa akinywa pombe tukamshika, akaniambia sasa niende nikajisaidie kinyesi kikubwa, alafu sasa niende nimpe akakule. Ilibidi nifanye, nilikuwa sina otherwise ya.
You had no option.
Sasa hiyo ndio kitu sasa ndio ilikuja sasa ikaniuma sana. Nikaona hizi sasa sheria hizi no. Sasa kumpea mtu kama kinyesi ya kule kwa sababu pengine amevuta sigara, amevaa short, kinyesi nayo na kuvaa short unajua ni kitu tofauti tofauti sana.
To him.
Ama mtu anataka maji, unamwambia mkojolee ndo akunywe mkojo, ndo juu kusudi kesho ati asivae tena short.
To him.
Kwanza ukipatikana na mwanamke ambao hujamuoa unauawa kabisa.
Is it?
Kuna siku mwanamke aliletwa pale, alionekana na mwanamume tu alikuwa anatembea wenyewe, wakashikwa akaletwa pale, lakini ilikuja ikathibitishwa kwamba alikuwa bwanake. Kwa hivyo hakufanyiwa kitendo kibaya chochote, watu wangepigwa.
Yani
Wao ndio majaji, ndio mawakili, wao wana decide their own, they decide. Sasa ile vitendo nikaona vile wanafanya hao watu, nikaona si vitendo vizuri. Dini haikusema hivyo kwamba mtu mpige, umlishe kinyesi kwa sababu pengine amevaa short. Na nikaona ni kitu normal, short si mtu tu anavaa. Sababu kama ni dhambi nitafanya mimi, nitaenda kupambana mimi mwenyewe peke yangu na Mungu wangu, si hakuna mtu ataweza kunini. Sasa Mungu ndo atanihukumu mimi, lakini binadamu huwezi kuhukumu. Naona wakiwa Kenya ndo nakuwa Muislamu mzuri, kwa sababu sasa ukienda huko yule unyama unawafanyia wao si Uislamu, huo ni unyama sasa. Pia kwa sababu kule sasa ile ukisikia Allahu Akbar, if you, kama uko na maduka lazima ufunge, yani unakimbilia msikitini. Sasa in Kenya unaweza kuadhiniwa mwenyewe, uko na shughuli zako mpaka umalize shughuli zako, hata kama kutakuwa kumeswaliwa na utakwenda zako utaswali mwenyewe peke, hata kama utakuwa peke yako utaswali na utaenda zako. Lakini kule ni ile alarm ikilia, you have to go to the mosque. Sasa mimi nitaanza kama mtu ukienda huko kwenye Al-Shababu, unajua ukienda kwanza hutorudi tena, hutoonana na familia yako na pengine utauawa ya kitu kama hicho, ama utakuwa pia uko wanted, Gavana.
Killed. Or
Mimi advice yangu kumwambia kama mwanamke, afadhali atulie nyumbani, aangalie biashara yoyote anaweza kufungua ajiendeleze kuliko kuingia kwa ile group. Si group mzuri, ni group ya unyama. Vile ile dini ambayo inavyosema ni tofauti na vile wanavyofanya. Kwa hivyo afadhali atulie nyumbani, kama angojee bwana aolewe, ama kama anzishe biashara. Hiyo ndo na advice.